Lazima kila mkoa na wilaya zibainishe vyanzo muhimu vya maji vilivyopo kwenye maeneo yao ili tuweke utaratibu maalum tena ulio wazi wa namna kuhifadhi vyanzo hivyo viweze kuleta maji ya kutosha kwenye maeneo yetu. Na mimi ni wasihi, wekeni na sheria ndogo zinazodhibiti uharibifu na kutambua vyanzo hivyo kwamba ni vyanzo muhimu kwenye wilaya. Hilo kwa viongozi wa mikoa na wilaya. Lakini pia viongozi wa mikoa na wilaya, lazima shughuli za kilimo na ufugaji ziratibiwe vizuri, na hasa kwa wale wanaolima kando kando ya mito yetu na vyanzo vya maji. Ni lazima tutekeleze sheria ya matumizi ya vyanzo vya maji unapofanya shughuli yako ya kilimo na uvuvi pamoja na mifugo, ili tuzuie kuharibu vyanzo hivyo vya maji. Mnaona leo mto huu mto ulikuwa na maji mengi sana, na ndio kwa sababu mto umezidi kupanuka, kwa sababu maji yalikuwa mengi na ardhi ilikuwa inaendelea kuliwa. Leo maji yameacha mawe yanaonekana, mpaka mawe yanaanza kuota mucus, yanaanza kuota pia na nyasi. Ni kwa sababu kiwango cha maji kimepungua. Sababu za kupungua kwa maji ni matumizi mabaya ya sekta ya kilimo na mifugo bila kuratibiwa vizuri. Tukiendelea na hali hiyo, maji haya yote yatatoweka na mto huo utakuwa mkame kwa 100%, na kwa hiyo viumbe hai vinavyotegemea maji hayo vitapotea. Kwa hiyo viongozi wa mikoa na wilaya, simamieni matumizi shughuli za kilimo na ufugaji kando kando ya vyanzo vya maji ili viratibiwe vizuri na sheria zilizowekwa ziweze kuheshimiwa. Mipango na matumizi bora ya ardhi na yenyewe yasimamiwe kuanzia ngazi za vijiji na kutekeleza kama ilivyoamriwa, sambamba na elimu ya uhifadhi, upandaji miti, ajenda za utunzaji wa mazingira iwe ni ajenda ya kudumu kuanzia vitongojini mpaka vijijini ambako watu wetu wapo. Ndugu viongozi wa mikoa na wilaya, fanyeni ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo yaliyohifadhiwa, hasa kwenye vyanzo vya maji, mito. Mdhibiti vitendo vya uharibifu wa mazingira ambavyo vinakuwa vinafanyika kwenye maeneo hayo, na wekeni utaratibu mzuri wa matumizi ya vyanzo hivyo. Tuone mikondo yote ya maji inayokwenda kulisha mto mkuu vinahifadhiwa ili tupate maji mengi na yaweze kuchangia. Huu mto huu unapeleka maji pia kwenye bonde letu, kwenye bwawa letu linalozalisha umeme megawati 2115 kule Julius Nyerere. Kukikauka hapa, lile bwawa litakuwepo na umeme hautakuwepo. Kwa hiyo kila moja kinategemea kingine. Lakini pia angalieni uhamishaji wa mifugo holela kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Huu nao unasababisha kwenda kukausha maeneo ya vyanzo. Watu wako bahari wanalisha, wameshapewa eneo la mifugo, waendelee kutunza eneo hilo na kuishi hapo, ili wafugaji wetu waweze pia kuhudumiwa. Lakini tukiwaacha wanazagaa, kesho anaenda Mbeya, kesho kutwa anaonekana yuko Ruvuma, kesho kutwa yuko Tunduru na ng'ombe wake. Kwanza anatesa wanyama, lakini mbili, huko unakopita huko unavuruga mpango kazi wa uhifadhi, na tatu, tunakuwa tunufaiki na shughuli za ufugaji. Kwa hiyo wafugaji hawa lazima waratibiwe vizuri, waelimishwe vizuri katika kuandaa mpango kazi wa mifugo. Na tunataka mifugo hii ifugwe kwa namna ambayo inaweza kuwapatia tija hawa wafugaji, lakini pia ipunguze migogoro hiyo. Wafugaji waelimishwe ufugaji bora kwa kuwa na malisho, kuwa na malambo na majosho, ili wakae hapo wapate kutunza mifugo yao na iwapatie faida. Lakini pia waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji ambayo kwa sasa hayatumiki yabainishwe, yapewe matumizi mengine na watu wengine. Tunayo maeneo ambayo tulitenga mifugo wameondoka na yamebaki bila kazi yoyote ile. Maeneo hayo yaratibiwe. Tumeanzisha skimu za umwagiliaji kando kando ya mito yetu mikubwa. Hebu nendeni muone skimu hiyo na matumizi yake. Je, Yanaweza kufanya mto kuwa endelevu, lakini kuna wengine wameziba mto huu usipitishe maji, manake maji yaende kwao kiholela, na yenyewe pia yaangaliwe, na utaratibu wa utoaji vibali vya matumizi ya maji lazima uzingatiwe ili haya yote yaweze kufanyika. Tuhamasishe wadau wa maendeleo, sekta binafsi, mashirika ya kitaifa ya kiraia na Watanzania wanaoishi nje ya nchi kuweka kipaumbele cha kutumia fursa za ukanda wa kusini katika sekta ya malazi, usafiri, utalii, kilimo, burudani na biashara ndogo ndogo, ili watalii wetu wanapokuja hapa walale huku, wafanye manunuzi huku, na kila ambacho tunatakiwa tufaidike, tunufaike. Lakini tuwasihi ndugu zetu wa mjini kuandaa vyombo vya usafiri vya kuleta watalii wengi kwenye mbuga yetu. Ndugu wanamichezo, nimeambiwa hapa kwamba mikoa ya kusini hapa mkoani Iringa mmeanzisha maonesho yanayoitwa Karibu Kusini ambayo yanafanyika kila mwaka. Haya ndio maonyesho ambayo yatasaidia pia kutangaza utalii wa mbuga zetu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hilo liimarishwe na maonyesho haya yaendelee kufanyika kila mwaka na uratibu wake ufanywe vizuri na uitwe wakati ambao huku kwenye mbuga nako kunapitika vizuri, ili watakaokuja kwenye maonyesho wanaona kazi pale washawishike kuja huku. Na niliambiwa kwamba mmetafuta mdhamini kampuni ya Asas iwe mlezi rasmi wa maonyesho hayo. Endeleeni kuzungumza naye. Na mimi niwapigie debe kwa Bwana Asas aendelee kutafakari hilo ombi. Tunajua ana kazi kubwa ya kuunga mkono jitihada za maendeleo kwa Wanairinga. Kila sekta unakuta Asas, kila huko Asas, kila huko Asas anafanya kazi kubwa sana. Lakini mmeendelea tena kumuomba achangie kwenye eneo hili. Basi Bwana Asas, endelea kutafakari ombi hili, ikikupendeza ukubali kushirikiana nao Wanairinga kuwa na maonesho haya ya Karibu Kusini yanayofanyika hapa mjini Iringa, ili iweze kufungua milango zaidi ya mifumo ya kiuchumi ikiwemo na kuleta watalii wengi hapa.